أشهد أن لا إله إلا الله.
Mada yetu ya leo ni mada ya swala. Swala ni ibada na mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia juu yetu swala tano. Tuziswali kila siku, na swala wenyewe ni swala ya adhuhuri, ya alasiri, magharibi, Aisha na asubuhi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunatakiwa tuziswali swala tano hizi sisi wazee, akina mama na akina baba, pamoja na ndugu zetu wa Kiislamu, pamoja na wanafunzi wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba mwenye kuziswali swala tano ni kwamba atapewa zawadi tano. Zawadi ya kwanza, ataondoshewa dhiki ya maisha katika dunia. Zawadi ya pili, ataondoshewa adhabu za kaburini. Na zawadi ya tatu, atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Na zawadi ya nne, atapitishwa katika daraja la sirati kama mweso. Na zawadi ya tano, ataingizwa peponi bila kuhesabiwa. Ndugu wanafunzi, huyu ni mtu ambaye kazi swali swala tano ndizo zawadi ambazo kwamba atapewa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba man taraka salatan wahida, mtu yoyote atakayeacha swala moja, mwenye kuacha swala moja, kutiba ismuhu ala babi nar, linaandikwa jina lake kwenye mlango wa moto. Kwa hiyo ndugu wanafunzi, tunatakiwa tuziswali swala tano kama vile ambavyo kwamba tunakufundisheni hapa chuoni, na mtakaporudi majumbani basi muambie wazazi wenu wawafundisheni kuhusu kuswali swala tano, ili iwe saada saudi inshallah kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, kulikoni leo asubuhi asubuhi kulala? Huendi kazini leo eh?
Huku kiwandani mke wangu hakuingiliki kwa madeni. Na madeni kila mtu anidai. Akiondoka huyu aja huyu. Na mimi sina nafasi ya kuzifanya zile kazi.
Ina maana pale unapotoka asubuhi hapa kuniambia mke wangu naenda kazini, huwa huendi kufanya kazi zako eh?
Ah. Umu ilivyo na mimi nachoka. Siko kwa sichoke na mimi. Nachoka.
Basi kwako ni hapo ukijua na mtoto sijui na marungu, mimi simo nakwambia.
Si mtu tu. Nitafute kazi nyingine nifanye hii niiache.
Sasa ukishaacha hiyo kazi sisi tutakula nini mundani?
Basi tuanze tunguja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba shikamoo.
Marhaba. Jambo?
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu. Za chuoni.
Nzuri. Mama, mwalimu ametusomesha kuswali, lakini ametuambia tuambie mtufundishe kuswali.
Inshallah mwanangu nitakufundisha. Umesikia? Nitakufundisha kuswali.
Ah. Kumbe wewe hujui kusali mpaka leo hujajua kusali wewe?
Ehe, sijui.
Sasa hao walimu wana kazi gani? Ha? Mie huyu ninampeleka chuoni afundishwe kusoma, kusali na tabia zote nzuri. Leo niletea tena ama tunaambiwa mtufundishe kusali. Halafu hawa walimu wana kazi gani zaidi ya hii ya kukusanya pesa tu kila siku? Mara pesa za wiki, Alhamisi wataka pesa, wiki wataka pesa, sijui mwezi mmoja wataka pesa. Wana kazi gani?
Mume wangu. Hivi kwa nini unamwambia mtoto mdogo maneno kama haya?
Namwambia hivyo, huyo ndiye akamwambia walimu.
Mume wangu, kumbuka kitu kimoja. Sisi ndio walezi wakuu wa huyu mtoto wetu. Na si kama mambo yote wanafanya walimu.
Sisi ndo walezi wakuu, ni lazima tufundishe mtoto wetu kuswali.
Si wasaidizi, huyu mchana kutwa hayupo huyu. Yuko huko. Ukimuuliza wapi nasoma.
Mwanangu sikiza, mimi nitakufundisha kuswali baba, umesikia? Mimi nitakufundisha kuswali.
Mfundishe we, lakini mimi usije kuniambia mfundishe kusali.
Mume wangu wewe.
Si mume wangu mfundishe we kusali huyu. Tena mimi natoka. Naona uchungu hasa.
Nitakufundisha baba kuswali, umesikia? Mimi nitakufundisha.
Ah, wewe nyamaza, wewe nyamaza. Sawa sawa. Dargubel hada custom rumba msheshel kibutu dodo pujini kwa kozi. Sawa sawa. Sasa mie ni huku msahani saizi. Ah, we nyamaza we. Wajua yule ng'ombe kuaga mera kidogo. Etoka toka mbavu kidogo. Ehe. Ah. Wajua biashara ya ng'ombe. Biashara ya ng'ombe bwana ina wajua tena ndio hivyo. Ehe.
Salamu alaikum.
Ngoja kidogo. Haya, nitakupigia baadaye kidogo. Ehe. Haya, haya. Na vipi Funza, salama?
Hamna cha salama. Yaani hapa nilipo, moja haishuki wala mbili haipandi.
Haya, kuna nini tena ndugu yangu?
Kakangu Kachara. Kwani hujui ule ulinifanyia? Au unataka tugombane mimi naye?
Hata mie sitaki tugombane, lakini Funza sija kufahamu. We nyamaza, we ng'ombe, nyamaza.
Yaani wewe umeniuzia ng'ombe kwa kiasi cha pesa unachotaka mwenyewe. Au unanidai mimi?
Hata
Pia pengine kama unanidai.
sikudai.
Unidai? Hasa kwa nini ukanichukua ule ng'ombe ukaenda kumuuzia mtu mwingine? Ilikuwa unategemea kitu gani?
Basi hilo Funza ni tatizo dogo sana. Lisikutie headache ndugu yangu hilo. Wala usiumize kichwa. Yule ng'ombe mimi ninamuuza kwa maslahi yako. Wasikia?
Maslahi gani haya?
Yule ng'ombe ingekuwa semuuza, basi tungekuwa hasarani mimi na wewe. Maana yule si ng'ombe nsikia lako. Si ng'ombe yule kula kamba. Ala kamba ng'ombe yule utasema nkisu kinolewa sasa hivi.
Achara.
Wasikia? Na yule ni ng'ombe huwezi nchunga kama jibwa ukantia nyororo.
Achara.
Ni lazima untie kamba. Ehe. Sasa kosa langu ni kumuuza yule ng'ombe, halafu nsije nikakwambia ndugu yangu we, ng'ombe nishamuuza, tulichokipata hichi. Hili ndio kosa langu.
Unaona sasa? Sisi tunaongea habari za ng'ombe, wewe unaleta habari za mbwa hapa. Si uhuni unanifanyia huo?
Ah, si uhuni. Hii mifano tu humu tu duniani. Nakwambia kwamba ng'ombe huwezi nchunga kama uchungavyo jibwa.
Kwa taarifa yako, mimi sipendi ugomvi.
Na mie
Unapenda kama ilikuwa hupenda usingenifanyia vitendo kama ulivyofanyia. Na mimi nishakwenda polisi kufungua kesi yako. Na wewe time yote unaweza kuja kukamatwa na polisi.
Funza kushaharibu. Kushaharibu Funza.
Sijaharibu.
Hata hili ni jambo la zungumzika, ungekuja ukanambia bwana Kachara, kuna hili na hili na hili na hili. Liharibikwalo ndugu yangu hutengezwa. Sasa wewe nenda zako polisi ukaifute ile kesi. Ukishaifuta ile kesi, uje uchukue ng'ombe huyu yamalize.
Ng'ombe huyu hapa.
Aha.
Mimi hujaniuzia ndama, mimi uliniuzia gombe. Sio ndama huyu hapa.
Na yule kuwa hivi hivi ndama ndama ndiye ng'ombe huyu, kesho kutwa apata mwenzi huyu.
Ah, mimi siwezi kulea ndama kama huyu hapa. Siwezi kumlea ndama kama huyu hapa kabisa.
Huyu ni ntamba nzuri huyu, kesho kutwa apandisha huyu.
Ah, mimi sitaki tena habari zako. Ushanifahamu? Mimi sitaki mambo mengi. Habari utaijua. Askari wakija utajuana nao.
Sasa Funza, njoo.
Ameenda zangu.
Njoo kwanza.
Hamna, ameenda zangu tu. Sitaki habari zako.
Aka. Funza. Sasa hatujamaliza. Ah. Kule siku halikuwa kwenda hapo. Funza eh. Mbona kamfanya bilisi hivi huyu leo? Ng'ombe nzuri kama huyu basi hamtaki. Na we Ng'ombe wewe kula hapo usizunguke tu, au majani ni haya hayo nikakupikia wali nikuletee, watu wote hawakutaki. Ah. Hebu njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Kula hapo. Ushazoea maganda ya muhogo. Hebu usinikale nyuma mimi. Ng'ombe hata kikula amekushanitia nuhu sasa hizi.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. ورسول.
Halo.
Halo funza. Haya. Kachara hapa. Sasa nasema hivi. Uje zako huku bondeni huku kisimani huku kwa sihaini huku.
Nije nifanye nini?
Ah, nataka nje nikufurahisha nafsi yetu, mimi nishachoka madeni.
Uko wapi wewe?
Hapa bondeni kabla hujafika hapa kwenye mwembe hapa juu kwenye vibura ukifika utanikuta hapa. Kwenye njia ndogo hapa.
Ah, basi okay, mimi nakuja basi. Ah, nakufuata huko. Asalamu alaykum.
Salamu kitu gani bwana? Salamu salamu, ona kuta watu natafuta zao salamu. Salamu saidie nini mimi bwana?
Kaka, wajibu wako kwangu uitike salamu yangu mimi kwanza. Baadaye ndio ulete habari zako nyingine.
Salamu aleikum si kitu bwana. Salamu aleikum mbele ya kitu. Ng'ombe wangu niloibiwa mimi, nimeibiwa koo zima hapo, nimetoka kulipa maji sasa hivi hapo kisimani. Sasa hivi nakuja kuliagaza halipo tena.
Ah, subhanallah.
Tena koo la maana, koo zuri. Mtu anakuja kulichukua bure bure. Tena analichukua bila kupatana. Analipeleka wapi? Faida yake nini? Mimi kunitia umaskini au sio? Alafu wewe unapita njia tu eti kwa kuwa tu Waislamu salamu. Salamu bora wewe niache tu. Usiane ya mambo ya salamu yaache tu. Wewe niachie, niachie.
Subhanallah. Hebu niambie, huyu ukoo wako ikoje?
Ng'ombe wangu alivyo. Koo zuri tu, jekundu kwa weusi. Koo ukimweka kwa kikango anaitika. Wewe ukimuona tu utajua kwamba huyu ni koo fulani.
Wewe unasema siwezi kumjua, lakini pengine sasa nikapita pita katika anga zangu humu naweza nikamuona.
Wewe kama utabahatika kumuona nitafute, kama utabahatika kumuona au toa ripoti kwa sheha tu, kama kwangu utaona ni mbali au utashindwa kunipata.
Hamna tatizo. Mwenyezi Mungu atatujalia tutampata.
Tumuombe Mungu, anaweza kaleta kheri juu ya hilo. Haya.
Haya sawa, haya. Lakini ulikuwa unaelekea huko wewe.
Mimi naelekea huku.
Eh, ulikuwa unaelekea.
Wajua haka kushangaa kwa baba.
Tafrani najua bana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Funza.
Naam.
Vipi hali?
Asafi kabisa.
Ushafika?
Nimeshafika.
Haya kaa kitako tuzungumze.
Asitaki kukua kitako. Wewe umeniita, niambie uliniitia tu basi.
Haya basi tuzungumze hivyo, simama wima wima hivyo, kaa kitako tuzungumze.
Sasa tufanye nini? Wewe uliniita. Nimekuja. Sasa niambie utakaloniambia ili nipate kwenda zangu.
Haya. Sasa
Naam.
wajua nilichokuitia, nataka nije niliondoe hili deni. Mie nishachokana na madeni. Nishakuwa mtu nzima. Nakuja hapa kukuita hapa uje uchukue ng'ombe. Huyu ng'ombe ninakuja na kukabidhi kwa ng'ombe yule.
Yule ninakudai eh?
Ehe, uchukue ng'ombe huyu. Hili deni limalize. Mimi nishakuwa mtu nzima. Nishachoka.
Ng'ombe huyu hapa huyu.
Ehe.
Ng'ombe umemtoa wapi huyu?
Ah, we usitake kujua ng'ombe huyu nilipompata. Nakuta hapa nije nikupe ng'ombeo.
Nishachokana na deni.
Ah, mimi ng'ombe simtaki.
Humtaki?
Wewe simtaki kabisa yani.
Kwa nini?
Mimi nasema huyu ng'ombe simtaki.
Ah, humtaki kwa nini? Na mimi wanidai ng'ombe huyu, nakuita hapa uje uchukue ng'ombe huyu hapa. Nishachokana na madeni mie.
Nasema mimi huyu simtaki.
Kwa nini sasa?
Huyu ng'ombe simtaki kwa sababu huyu ng'ombe ni wawizi.
Ah, kushakuja na mengine. Mara ile wesema ng'ombe huntaki kwa kuwa ni mdogo. Hapa wanaambia ng'ombe ni wawizi namuiba, nakuibia we.
Hata kama hujaniibia mimi, lakini nina sababu mbili za huyu ng'ombe kama si wako. Sababu ya kwanza, umeniita porini. Sababu ya pili, nimekutana na kijana hapo juu kaibua ng'ombe yake. Na sifa alizonipa ni rangi kama hizi hapa.
We wako ni upumbavu huo. Maana ikiwa ng'ombe huyu wasema huntaki kwa kuwa nakuita yuporini, wataka ng'ombe huyu nikuletee wete. Ng'ombe huyu hafiki wete, maana ana buba za miguu huyu. Hawezi kukanyaga lami. Wasikia? Na hiyo sababu ya pili usemayo kwa kuwa kukutana na mtu hapo akwambia kanaibiwa ng'ombe we, ama sivyo? Haya sasa, ikiwa kila aliye atakaye kuambia kanaibiwa ng'ombe namuiba mie kacharabi nimapofunika, nitakaiba ng'ombe wangapi mie?
Na kama unakataa, subiri nimpigie simu.
Ah! Usimpigie simu.
Asubiri nimpigie simu tu.
Ah, ngoje tafadhali.
Subiri nimpigie.
Usimpigie kwanza simu, hebu ngoja kwanza. Ngoja hatujamaliza yetu, usimpigie simu kwanza. Ah, usimpigie simu. Usimpigie simu. Hebu irudishe simu.
Yetu yapi tena tuamalize?
Mimi nakuta hapa kwa ng'ombe, wataka leta mambo ya simu ya nini?
Wewe si huamini?
Mshamini mimi, lakini sasa tuzungumze mimi naye.
Basi huyo ng'ombe wa kuiba yaonesha.
Hajaibiwa huyu.
Ni wa kuiba huyo ng'ombe.
Huyu hajaibiwa, nakuja kupa ng'ombe.
Basi acha nimpigie simu basi.
Umerasuli jamaa kunikaza.
Kwa jinsi ninavyokuona ni dhahiri kama huyu ng'ombe si wa kwako.
Ni wangu huyu.
Si wa kwako, na mimi siwezi kuchukua kitu cha wizi.
Funza, hebu nenda zako. Nenda zako, usinitafutie mashaka.
Mimi naenda zangu.
Nenda.
Mimi naenda zangu. Lakini huyo ng'ombe mpeleke kwa mwenyewe.
Nishakwambia bata siku zote ni mgonjwa wa tumbo, hafundishi bata kuhara. Tazama ile maguu. Ukorofi mtupu. Lakini ukorofi utako kanifungishe wewe. Sasa nifungisha kweli. Huyu ng'ombe sijui nimfungue hapa. Wewe nakuacha hapa hapa. Ukipata nusura ya kufunguliwa huipata. Sitaki fungwa kwa ng'ombe wewe mimi. Nenda zako.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi.
Vipi? Kapata matatizo gani yule? Mbona anatukimbia sasa?
Yaani yule kaka ule. Lakini dunia itamsuta sana yule.
Kivipi? Kafanyaje? Yaani kutuona sisi tukakimbia.
Wacha nitakuhadisia mbeleni yani safari. Tuzetu tu.
Hai. Wasemaje?
Mbona unatokea hivyo jamani?
Sema sema haraka.
Kwani una nini mume wangu? Ha?
Sina tatizo lolote, wasemaje?
Mimi nilikuwa nakukumbusha ukija nyumbani uniletee kitoleo pamoja na nazi.
Ah, mie sipo hapo, ni mbali saizi, na akitokea mtu hata akitokea mtu mwambie sipo. Na simu naizima sasa hivi. Hai.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sihaka mwanangu, uko sura gani chuoni?
Suratul Furqan.
Nisomee kidogo baba.
Sijahifadhi, lakini siku nyingine nazihifadhi.
Nisomee. Hebu nisomee moja kati ya hizo ulizohifadhi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja.
Mashallah, basi hapo panatosha. Unajua mpaka mwisho hiyo baba? Mimi napenda sana unaposoma. Umesoma vizuri sana. Mimi napenda siku zote nikikwambia unisomee unanisomea na nafurahi. Kwanza mimi nataka uwe mtoto mzuri. Na mtoto mzuri ni yule anayewaheshimu wazazi wake, walimu wake na hata watu wa jamii nzima waliotuzunguka. Hata ukimuona mtu mzima na mzigo basi umpokee. Hiyo ni heshima mwanangu. Mimi mwenyewe nafurahi kila siku nikikuuliza unaendelea vipi, unanisomea Qur'ani, nikifunua mabuku yako skuli basi nakuta unafanya vizuri. Mimi hivyo ndo napenda. Mimi nataka uwe mtoto mzuri. Usifuate watoto ambao hawataki kusoma. Umenisikia baba? Ukifuata watoto ambao hawataki kusoma na wewe utakuwa upendi tena kusoma. Nataka siku zote uwe na maendeleo mazuri. Mimi siku nyingine nataka nikikuuliza uje uniambie mama nishamaliza msahafu. Nitafurahi mwanangu na nitakupa zawadi.
جزى الله أصحاب النبي محمد.
Bihawa.
Labeka mume wangu.
Mimi nataka nitoke kidogo.
Safari ya wapi tena?
Nataka niende kwenye mihangaiko yangu. Niende kwenye, nataka kwenda hapa kwa mzee Mikidadi kidogo. Halafu na kazi zangu tu kidogo huko.
Ila mume wangu azana ameshasoma. Ni bora kwanza uende ukaswali alafu uende nazo safari zako.
Kwani adhana ishasomwa?
Kwani hujasikia mume wangu?
Sijui nenda. Basi haya nitakwenda zangu safari zangu halafu nitasali huko huko.
Subiri. Uongozane na Isaka, mwende pamoja kwa msikitini.
Yumo kwani si yako ndani?
Yupo. Isaka! Isaka! Njoo baba. Ongozana na babako mwende pamoja msikitini.
Haya twende.
Ah, mume wangu.
Kuna nini tena?
Hivi mume wangu, unashindwa na mtoto mdogo anajua vazi zuri la kwenda msikitini. Wewe mtu mzima na akili zako. Unashindwa kutafuta kanzu mume wangu ukavaa.
Sasa hizi nguo nilizovaa mimi itakuwa sisali?
Mume wangu, lakini ungependeza ungevaa kanzu.
Sasa sikiliza mke wangu. Mie utamaduni wangu si wa kuiga. Na hili vazi la kanzu lina wenyewe.
Angalia watu wanapokuwepo gereji wanavaa overall. Na vazi zuri kwa Muislamu, akitaka kwenda msikitini avae kanzu. Hem, kavae kanzu mume wangu.
Haya nikuulize. Hawa wavao kanzu wote, we una uhakika kama ndio wafanyao ibada peke yao?
Hata kama sina uhakika mume wangu, lakini hata mimi mke wako leo ningeridhika kabisa ungevaa kanzu. Naomba basi nenda kavae.
Ah, wataka nichelewesha tu.
Nenda kavae basi mume wangu.
We kuniambia hivi kwamba tumridhishe Mwenyezi Mungu, sasa kumbe nikufurahishe nawe. Nikavae kanzu kwa kukufurahisha we. Haya. Ah. Hey. Isihaka baba we. Leo mwanangu anipeleka hivi. Mie nikufuate we. Lakini leo nitakuonesha kama mie ndiye babayo. Haikuwa wenye mbawa wanshindwa kuruka hapa eje we Portugali. Tizama vya nitizamavyo. Hey, sijui mwambie vipi huyo. Lakini ngojea. Halo. Naam, salama. Mimi hapo nyumbani ninaondoka kidogo, ni huku nita zangu msikitini. Ah, wewe uko nyumbani sio? Ah, basi nisubiri hapo. Sasa hivi naja. Sasa hivi. Sendi tena huku msikitini, nisubiri hapo hapo. Haya haya. Haya inshallah, haya haya. Haya.
Isihaka. Haya, nenda zako msikitini, wewe tangulia msikitini. Mimi nenda zangu nyumbani, kuna ami yako kanipigia simu hivi sasa, anisubiri nyumbani, unasikia?
Ba, kwani tutoka nyumbani tuenda msikitini au tuenda zungumza na mtu?
Usiniulize mimi maswala ya kipumbavu, nenda zako. Nishakwambia nenda zako.
Aya.
Tangulia msikitini. Ah, ya kuuliza na hali tumie na kelele namna hiyo. Ah! Ah! Usinifanyie kelele, zungumza kidogo kidogo, nitakufahamu mimi. Wasema vipi wewe? Mama, hizi kelele. Ha? Sijakufahamu. Ah, hebu niachie mie. Haitakuwa mpumbavu kanifanya na mimi mpumbavu. Wewe huwezi kusema. Halafu nyanyua mikono hivi ya kusikilize Mungu. Mikono nyanyue mie nsemae. Si
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Kachara. Kwanza utakiwa ustaghfiru. Urudi kwa Mungu wako. Wewe huna haki wala hupaswi kumdharau huyo.
Kwa nini namdharau mie huyu?
Ndio. Unamwambia nini hapa? Unamwambia kwamba anavyozungumza Mwenyezi Mungu hamsikii. Nani kakwambia? Mwenyezi Mungu anafahamu lugha ya kila kiumbe. Kwa sababu yeye ndo katuumba sisi. Sasa wewe unayemwambia maneno haya ni kama nani wewe? Nikwambie kitu kimoja kwamba huyu unavyomwona wewe kwamba hawezi kuzungumza. Lakini hivi anavyozungumza inawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu huyu ni bora kuliko wewe, kwa sababu yeye anafanya ibada, wewe hutaki kufanya ibada.
Wewe maneno haya kunjapata wapi?
Rudia maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba sisi binadamu na majini katuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye. Na aliye bora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayefanya ibada. Wewe unafanya ibada wewe?
Mimi nasema kuntoka huko waja nambia neno zima. Elewa nilete mambo ya kipumbavu pumbavu hapa.
Asante.
Wewe na huyu sawa sawa.
Inshallah.
Usinitolee saruni kama leta hiriwa saizi mie.
Inshallah, inshallah.
Mpishani mie.
Inshallah.
Fuatani na huyu mpumbavu mwenzio.
Sawa, inshallah. Mwenyezi Mungu atakubariki.
Mama!
Oh, niko huku mwanangu. Njoo huku.
Mama, chakula changu ki wapi?
Chakula chako mwanangu. Mimi nimekupakulia na babako. Kwani babako yuko wapi?
Kapigiwa simu na ami amemwambia ngojea huko nyumbani aje.
Amngojea nyumbani. Huku nyumbani huku. Ina maana hajafika msikitini?
Kufika ampigiwa simu na ami amemwambia ngojea huko aje.
Mwanangu, huku nyumbani hakuna cha shangazi, hakuna cha ami, hakuna cha mjomba. Hivi ana nini lakini mume wangu jamani, mimi ananitafuta nini lakini? Ndio nafundisha mwana maadili gani hivi lakini jamani? Sawa. Chakula utakula baadaye. Kachukue pesa pale juu ya meza nichukulie mafuta taa na kibiriti. Anenda. Tena wahi urudi upate kula.
ذكره ملء فؤادي وفمي. We shall love
Polo. Vipi?
Asafi.
Salama.
Salama salama.
Vipi hali?
Atashukuru.
Naona kunkaa kitako kunshwarika kunyunyua upekeo. Kumtulia.
Ni kweli nimekaa peke yangu, lakini nakusubiri wewe kwa sababu wewe ndio mwenzangu.
Ah, mimi si mwenzio.
Kwa nini?
Si mwenzio na naona una kila dalili ya kuwa wewe hujasali.
Ni kweli sijaswali lakini nina udhuru.
Una udhuru? Hauna udhuru wewe mwanamke?
Si mwanamke. Lakini naumwa.
Ah, waumwa.
Naumwa lakini sijui na mwenzangu ushaswali
Mimi natoka nyumbani ninaswali kabisa, ndio nikaja huku.
huko nyumbani?
Ehe.
Sasa ndio hayo hayo basi. Wanilaumia kama sijaswali wakati na swali nyumbani wakati mwanamume anatakiwa swali msikitini.
Ah, basi hayo tuyache. Tuyache hayo. Ehe, sasa wajua kilichonileta huku, yule bwana yake ataka nazize.
Ni kipi?
Kashanipigia simu jana, anambia bwana nazi zangu vipi? Na ataka za kufungia yule.
He. Mwambie avumilie kidogo sababu na zenyewe hizi kama unavyojua ni za kuiba. Sababu mimi similiki shamba la minazi.
Za kuiba.
Hakuwa nafikiri kuna wenzangu nimeenda minazi.
Nikisema wenda chuma shambani mwenu.
Hapana.
Ah, basi fanya.
Ndankiziba zile.
Nitamwambia mie kwamba huyu mtu bwana aumwa, tumstahimilie kidogo siku mbili tatu, au vipi?
Nipoe kwa sababu nataka nitenge muda kwa sababu nataka niangalie wale wenyewe kule shamba kama muda gani watakuwa wapo sokoni ili niweze kutoka kwa sababu lazima tuangalie, huwezi kujiingiza ingiza tu.
Swala ni muhimu katika umri. Swala, swala, swala ni muhimu. Swala, swala ni yake karimu. Swala, swala imetulazimu. Swala, swala sote Islamu. Yenye na hekima maneno mazuri
Fundi, salamu alaikum.
Ala, ni habari?
Salama, habibi hali.
Nzuri, alhamdulillah.
Naona zama hiki kwanza.
Ah, salama.
Naona paendelea na majukumu.
Eh, baba tuendelea, haijambo hivyo hivyo hakujikwacha.
Fundi, kabati shilingi ngapi?
Kwani kushakuwa taka kabati?
Hapo si unajua ni fungo mosi mtu atakavyooa.
Ah, basi wewe kiwandani hapa hapa mpenu, ukiwa tayari njoo, hatukosani. Hatukosani.
Haya, lakini sije kwamba jamvi. He, vipi kwanza kitanda changu?
Ya, wajua mambo haya yana usiri kidogo. Na mimi hapa nina wiki nzima sijaja. Nilikuwa ninafiliwa, ndio kwanza ninakuja leo hapa kiwandani. Kwa hivi naomba unistahimilie. Leo lini leo?
Leo ni Ijumaa.
Ijumaa eh? Basi niacha leo Ijumaa, kaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu njoo chukua kitanda chako hapa tukijaliwa. Nishakirekebisha kila kitu. Hili bao hili ni la kitanda hicho. Bao la nyuma hili nishalipima. Unasikia? Nishalipima hili. Hii ni na miguu yake pale. Yote kamili kitanda hiki.
Fundi, unajua mimi nakuheshimu sana. Na la sitaki tugombane. Nataka kitanda changu.
Hatugombani.
Na mimi nishachoka mpa wiki nzima, Yesu kuja lakini chukua kitanda changu.
Hapa na tatizo, umeshachoka zaidi.
Sitaki malumbano.
Hatukosani ndugu yangu.
Haya, lakini nakwambia kama sio bado sasa unaona patasi.
Hatufiki huko.
Mimi ndangu.
Hatufiki huko.
Lakini mimi naona patasizo.
Haya inshallah, inshallah.
Haya.
Haya asante. Asante, karibu hapo.
Haya.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, naam, vipi ya salama?
Asalamu, alhamdulillah.
Za nyumbani huko?
Ah, tashukuru Mungu.
Hawajambo nyumbani?
Wote ni wazima mpaka sasa hivi.
Inshallah. Naam.
Eh bwana, nimepita hapa, nimeenda msikitini. Upo hapa kiwandani.
Ndio.
Mmerudi msikitini vile vile upo hapa na kazi zako. Nakumbuka kama leo ni siku ya Ijumaa. Sasa we hukuswali inapoonekana. Kwa sababu nimekwenda nimerudi upo. Je, hujui muhimu wa swala wewe?
Na ujua.
Kama unaujua, kwa nini hukwenda kutekeleza ibada?
Sasa mimi nakafilika. Wewe kunapita hapa wakati wa kwenda mpaka kunarudi. Wewe niambia kwa nini wakati wa kwenda?
Na ndio maana nikaona nilikosa kwamba nimekosea. Na ndio maana nika jukumu langu nipite nikukumbushe.
Basi.
Unasikia? Kwa sababu kila mtu ni mchunga. Nifahamu eh? Na kila mtu anajua vipi alivyochunga. Sasa na mimi majukumu yangu ni nikifikishie huo ujumbe.
Nishakufahamu. Nishakufahamu. Lakini ustadhi, mimi hapa nina madeni yanifika hapa. Akiondoka huyu aja huyu. Akiondoka huyu aja huyu. Wakati mwingine tau wakati wa kwenda kusali sipati nafasi.
Saa hizi nataka nimalize hii kazi ya watu ndio nikasali japo adhuhuri. Basi sijapata nafasi. Lakini nitakwenda zangu sali sasa hivi.
Sasa kuna deni kama deni kubwa la Mungu.
Ah. Hakuna.
Kwa sababu hadi tujiangalia hapo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye deni kubwa anayetudai sisi. Sasa ukizingatia tu kwamba kufanya kazi zako tu, kazi zako tu, kazi zako tu. Na sisi tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini sasa ukiendelea kama naabudu kazi, naabudu kazi, kesho kwa Mwenyezi Mungu utakuwa unasema nini?
Kazi hazishi. Kazi hazishi. Basi nitakwenda zangu kunja kunja vyombo nende zangu msikitini.
Kwa hiyo hebu ndugu na kunasihi ndugu yangu, basi jitahidi kutekeleza ibada ya swala.
Inshallah.
Jali sana kipindi cha swala.
Haya, inshallah.
Jali muda.
Haya.
Ujue muda huu ukifika natakiwa nika swali.
Ah, haya.
Nasikia eh?
Haya asante.
Kujitahidi sana. Na vyetu tukukumbusha.
Haya inshallah. Haya, lakini siku nyingine nikumbusha kabla hujarudi msikitini.
Haya inshallah tukijaliwa.
Haya, asante ustaz.
Inshallah.
Haya.
Asante eh.
Asante, asante.
Haya haya inshallah.
Asante. Karibu eh?
Haya.
Jambo halitaki mdomo bwana wewe. Bora nkunje kunje mizigo yangu ndio nikatafute. Watatokea wengine sasa wanidaiwa. Kamba isije kakatikia pembamba. Bora nitafute pahali nende sasa hivi.
Oha oha oha. Vipi?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Okay.
Vipi, salama?
Salama vipi habari?
Salama halo.
Salama lakini.
Alhamdulillah.
Za kazi vipi?
Ah, salama.
Hawajambo.
Hawajambo, vipi?
Ah, vipi mbona naona leo kunja mapema vipi?
Ah, ndugu yangu Polo we. Leo kiwandani hapa kaliki.
Kwa vipi?
Kana kuja Juma hapa kana nitia nuhusi. Hatari. Kana nijia hapa punzi moto nitaka kitanda changu. Na mimi kitanda sijamaliza kukitengeza. Halafu alipoondoka Juma tu, huyu shekhe wetu huyu nani huyu? Huyu Rashidi.
She Rashid.
Ehe.
Ndio.
Kana pita hapa enda msikitini. Kana nyamaza kimya. Hata arudi na hanijamia ma. Napita hapa naenda msikitini na kuona hapa wafanya kazi na arudi naona hapa hapa. Pumba mtupu.
Ndio maana kila siku nakwambia hivi nchora nchora hivi. Baada ya sana mimi sina mpango nao tena kwa sababu hawa hawa wanakufundisha leo wale wale ndio wachawi wakubwa. Hapa hatulali hapo mtaani hapa si. Kwa hawa hawa. Wenye mambo tofauti.
Tena mbora. Mbora.
Unafahamu? Ndio kana mimi sina mpango nao tena hawa.
Ah. Basi hapa inaona natafirika. Sasa mimi leo nakunja hapa hapa nyuma hivi sasa.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Swala ni muhimu katika
Asalamu alaykum. Kumbe huyu hapa swali. He Waislamu nye. He Waislamu. Uislamu huu vipi? Jamaa, misikiti yote iliyojaa mpaka uje usalie hapa mwituni. Sala gani utakayosali hapa pahali ng'ombe wakojoa, ng'ombe wanya? Au ndio unkujajieka hapa njiani kwa kuwa kila apitaye kuone kama wewe wasali? Basi Uislamu hautaki hivyo. Ah, hii ndia hii ufanyayo ye. Wala Mwenyezi Mungu hajasema hivi. Na hapa Mungu hajalia akatokea ng'ombe nkali akakupiga. Nkatizama wewe utaendelea kusali au utakimbia ng'ombe? Pisha nde zangu mimi.
Swala ni muhimu, swala swala ni yake karimu, swala swala imetulazimu, swala swala sote Islamu. Amesema Mola kwa kila dahari, kuiwacha swala ni jambo hatari.
Mme wangu, mbona umechelewa sana leo? Mwezi mpaka naingiwa na wasiwasi. Najiuliza mume wangu kapatwa na nini huko?
Usifanye wasiwasi. Usifanye wasiwasi, safari ni hatua. Na huko nitokako hicho nilichokiona kinikausha damu.
Kwa nini?
Ile mikarafu yetu yote mikinda niliyoipanda panda mule yote wanaitia ng'ombe binadamu. Haimo.
Sawa, tusiongee sana. Muda wa swala umeshafika.
Nenda kwa swali kwanza, alafu nikuweke chakula ule.
Ah. Kaniwekee chakula kwanza.
Hivi kuswali na kula bora nini?
Ni bora kusali, lakini huko nitokako mimi nishasali.
Mume wangu mimi nakujua vizuri, nakujua. Wewe uswali bondeni tangu lini wewe kaja na mume wangu kuswali bondeni?
Ardhi ya Mwenyezi Mungu mke wangu yote ni tohara. Ukifikiwa ni wakati wa sala popote watakiwa usali.
Sawa, lakini ikiwa unanidanganya mimi sipendi, nakwambia.
La haula wala. Hatuaminiani? Tuseme na kudanganya mie? Mimi nikikwambia uongo nalisemea uongo kaburi langu.
Ina maana ushaswali?
Sikudanganyi ya ila hitoba. Mie nishasali. Lakini kwa nini hatuaminiani? Hebu kaniwekee hicho chakula. Naliwa njaa saa hizi mie.
Ina maana hata kuoga hutaki kuoga.
Saa hizi sitaki kuoga. Kuoga ni starehe mke wangu. Na mimi saa hizi starehe sina, tumbo laliwa ni nchwa, nishapoteza mwelekeo. Kaniwekee chakula.
Sawa, mimi naenda kukuwekea. Wasaka.
Kwani maana niache, kwani mimi nafanya nini?
Wewe hujui muda chuoni? Nakuuliza hujui muda chuoni? Hujui muda skuli? Tangu saa hizo na kutafuta yani huko kuna twende huko baba. Eh? Hujui muda kwenda chuoni, hujui muda kwenda skuli wewe? Nakuuliza. Nakuuliza, muda kwenda chuoni hujui, basi nakwambia. Mimi usinifanye mpumbavu. Sitaki kufanya mpumbavu na huku ukifika babako yuko atakutia adabu. Bakora zikuingia vizuri. Wewe Saka! Wewe Saka! Saka! Vipi? Shogangu niache. Niache shogangu ni mtoto ananitia aibu mtoto shogangu.
Paka wa nyumba haingi. Yule mtoto analala wapi?
Nyumbani shoga.
Yule mtoto anakula wapi?
Nyumbani lakini niache.
Basi achana naye, asikutie aibu mtoto mdogo kama yule. Hawezi kulala nje.
Ni kweli shogangu lakini nishachoshwa na ile tabia.
Lazima tu atarudi nyumbani.
Babake ndio anafundisha ile tabia, shogangu niachie.
Achana naye, lazima yule atarudi nyumbani. Hawezi mtoto mdogo kulala nje.
Hai. Una nini? Ule nikali hivyo kama ng'ombe nkali. Una nini?
Nataka nikupe habari za mwanao Isihaka.
Ana nini?
Tangia ulivyotoka hapa asubuhi, mwanao Isihaka naye katoka. Sijamuona muda kwenda chuoni, sijamuona muda kwenda skuli. Nikasema acha nitoke nikamtafute huko majiani.
Hai.
Nilichokikuta siamini macho yangu.
Unaona nini?
Yaani nimemkuta Isihaka anacheza gololi mchafu mchafu mchafu. Na cha mwisho kilichoniuma zaidi, namkamata mkono Isihaka namrudisha huku uliko. Kaniangusha chini kama mzigo wa kuni. Cheka. Cheka sana. Cheka. Una meno, cheka.
Sicheki kwa meno vo. Na wala isiwe sababu mie kama nina pengo moja hili nisicheke na wenzangu. Wenzangu wana mapengo mdomo nzima na wacheka na wenzao. Lihili wewe ndio ulilolitaka. Hai wewe mwili huo ulionao ukakamate mtoto yule hivi mkokotane. Hakubali, atakuangusha. Tena kwenye watu.
Sasa ninachokitaka kwako ni kimoja. Akija Isihaka hapa nyumbani, utanitilia adabu, hunitilia adabu?
Huo ni ulezi nguvu na mie ulezi huo siutaki. Mtoto siku zote halelewi kwa nguvu, mtoto halelewa kwa maarifa. Na wala kupigwa mtoto sikusikia. Ingekuwa kupigwa mtoto nkusikia. Huyu mtoto wa nani huyu Njaka Kibua, huyu mtoto wa Njaka Kibua sijui aitwa vipi huyu jirani yake Edibest au mtoto wa Dargube, hawa ingalikuwa washanyoka. Kila siku wapigana. Si hawezi mimi malezi hayo.
Wanifahamu eh? Wala sinti ubovu mimi mwanangu.
Narudia tena, ninachokitaka kwako ni kitu kimoja. Utanitilia adabu, hunitilia adabu?
Hilo mie silifanyi. Sijalelewa hivyo mie.
Sawa.
Wanifahamu?
Asante sana mume wangu.
Bila asante.
Na sitorudia tena kukuambia tena swala hili.
Haya. Basi. Hili ni letu sote haya. Ah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa halukum? Wa ana bi khairi walhamdulillah. Ijlisu. Kinachofuata sasa hivi ni kwamba aliyekuwa hakuja jana chuoni asimame.
Isaka simama, jana hujaja. Wakija kikusikia nikija nikipigwa nitakubaya.
Kwa nini mnanong'ona nyie?
Namwambia simama, jana yeye hajaja, asema tukitola hajanipiga.
Simama. Njoo. Njoo, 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 njoo. Kakae. Kakae kule. Kakae kule. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo.
Huu mlango nakwambia mibao yote shati. Mtu akuletea mlango tapa kutengeneza hujui tena. Hadi mlango wa kumpelekea fundi tena eh?
Na wewe ulokuletea hana kazi tu.
Na mimi sina kazi vivyo. Lakini mko kwa siuoni saizi mlango mimi. Mke wangu wewe kunkana mwiko tu hapo. Pakuwa angalau tuhuishe uhai.
Mungu ndo na haraka. Havijaiva, ingekuwa vishaiva singepakua jamani.
Tangu ulipopambia.
Subiri bwana, vuta subra, subra uvutae.
Ah. Una nini we?
Inapigwa.
Kumpigwa? Nani?
Mwalimu kanipiga.
Kumfanya nini?
Sifanya kitu.
Ah! Nakwambia mke wangu mimi hawa si walimu. Hawa si wasomeshaji. Usomeshaji gani huu? Wakutaka nitilie maradhi mwanangu? Ha? Nilikwambia zamani mie, huyu tusimpeleke chuo hichi.
Mume wangu huyu ni mtoto.
Pengine kakosa swala dogo tu, mwalimu kaamua tu ampige kidogo, au kasomeshwa hajafahamu akampiga tu kidogo, lakini hajapigwa kuja analia hivyo.
Kupigwa kidogo atoke na kilio tangu chuoni mpaka hapa pao. Wanampiga huyu. Sitaki tena mimi kutiliwa maradhi mwanangu. Nenda ukawaambie walimu. Kwa usomeshaji huu mie basi. Isihaka. Ikiwa tabia ya walimu ni hii, kaa hapa hapa.
Mwangu huko unakofika sasa ni mbali.
Akae hapa hapa nitasomesha mwenyewe. Wasijui akaona kwa ninawapelekea wao wasomeshe, wakaona mimi sijui kusomesha. Misafu mimi ninaimaliza kusoma. Nitasomesha mwenyewe huyu. Wasikia? Sitaki mie kutiliwa yule mwanangu. Sitaki kabisa. Isihaka. Hai, nenda zako ndani ukavue kanzu upumzike huko. Ukavue kanzu ndani. Sitaki mimi masomeshaji ya kipumbavu haya. Someshaji gani?
Ehe, hapa sasa nakamilika. Nataka nkantizame leo. Pweka njanja ni yeye, njanja ni mie. Maana yeye mpaka kupekwe mpaka meno. Basi leo mpaka maji nitamuonesha haya. Na haya nataka niweke kofia kidogo kidogo. Nimtizame atajua.
Oha oha.
Uhu.
Asalamu alaykum. Ni habari ya?
Assalamu warahmatullah. Alhamdulillah, hali khairi bwana.
Kwema.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Alhamdulillah, za nyumbani huko.
Ah, salama.
Karibu sana bwana.
Haya, asante.
Naam bwana.
Eh bwana, mguu huu ni wako.
Haya, karibu sana. Kuna shida?
Naam. Na shida na wewe hala ni wajiba.
Ah, shida gani tena?
Tukae kitako kidogo hapa gogoti tuzungumze.
Aha. Sawa, hamna tatizo, lakini huu muda ni wa swala sasa hivi. Twende tukaswali kwanza, tukirudi tutakuja tuzungumze, wala hakuna wasiwasi. Hapa kwako wewe.
Ah, wewe nenda zako ukasali. Kama hujasali kwa sababu mimi nishasali. Naanza sali sasa hivi.
Ushaswali wewe?
Aha. Haya maji unayotaka kukauka hayajakauka. Wewe nenda zako ukasali, ukirudi utanikuta hapa mimi.
Sasa sawa, kama ni hivyo, wacha mimi nikaswali, wewe nisubiri. Nikirudi inshallah tutazungumza.
Haya, haya. Haya.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah. آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد. Alhamdulillah. Sasa shekhe wangu, wewe umeswali katika msikiti gani?
Naam.
Kwa sababu kama ni adhana ndio kwanza sasa hivi inamalizika.
Ah, itakuwa kuna hitilafu ya saa. Au muadhini aliadhini huu msikiti niliyosalimie ni tofauti na huyu.
Aliadhini saa hizi. Maana panaadhiniwa, panakimiwa na kusali tunsali. Labda itakuwa kana ghafilika tu huyu muadhini, kana ghafilika tu. Na binadamu iko hiyo.
Mimi hii swala yako nina wasiwasi nayo.
Wasiwasi wa nini tena?
Isije kuwa maswala ya dhuhuri.
Ah, hata si ya dhuhuri, ni la asiri, kwa sababu jua hili la jioni. Pengine kana ghafilika huyu aliadhini, na kughafilika imo.
Sasa kama ulisema kwamba muadhini alighafilika au zile saa zimekwenda ovyo kiasi ambacho hazionyeshi muda sahihi wa swala, na hakika kabisa hiyo swala yako una wasiwasi nayo.
Ndio.
Sasa kwa kuwa wakati umekushafika huu, twende tukaswali.
Sala gani tena nikasali sala mbili kwa wakati mmoja? Ah, sina wasiwasi nayo sala yangu mie. Sala yangu mie sina wasiwasi nayo. Maana mie nasalishwa. Sasalisha mie.
Hapana, si sala mbili kwa wakati mmoja.
Hai.
Tunaamini kabisa yule aliadhini nje ya wakati kwa sababu alighafilika, si mwanadamu bwana.
Sasa kama ni kosa, selifanya mie kosa, wanilifanya wao. Kwa sababu na wala hawajafanya kosa. Maana mimi naona tunsali kama kawaida. Sala yangu mimi sina wasiwasi nayo, na kitu ikishakuwa huna wasiwasi nacho, basi hicho mimi nafaidina. Sasa tatizo ni wewe uliyekuwa hujasali. Nenda ukawahi kusali, mimi utanikuta hapa gogoni nakusubiri.
Basi inshallah hamna neno. Acha mimi nikaswali, nikirudi tutakuja kuzungumza.
Haya inshallah. Ehe, haya. Haya sana.
Lakini sije kuwa hujaswali bwana.
Hata
Haya.
عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu.
Vipi hali za siku?
Nzuri.
Hey, jamani sikuoni.
Salama. Nipo.
Basi hata darsa.
Nataka kuja darasa, lakini navunjika moyo maana sifahamu.
Shoga yangu unanitia unyonge unaposema maneno hayo. Kwani mimi hapo mwanzo nilikuwa sifahamu, lakini leo napata hili, kesho napata hili. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika mbali tofauti na nilivyokuwa zamani.
Lakini kinachoniumiza mie, mwalimu anaponisomesha, ninapokosea, wenzangu wanakuwa wananicheka.
Yaani shogangu, hao wanaokucheka ndio mbumbumbu kabisa wasiojua chochote. Halafu tizama kitu kimoja, wewe pale umekuja kufata elimu. Usijali hao wanaocheka, iko siku utafahamu inshallah.
Haya, inshallah.
Basi ningependa nikuone tena. Tena tukutane darsa.
Sawa.
Inshallah tutaonana.
Haya, usijali.
Nisalimie watoto. Haya inshallah.
Kachara. Tuonyeshe kitanda changu leo.
yake wewe una akili lakini kichwani. Wewe uko kwenu huna wazee. Nchi hii tangu yalipomaliza mapinduzi roho zetu hazina tena furaha. Waje hapa yake wanishtua. Baada ya uje kwanza uniulize hali. Wewe hunijui nilivyolala. Hunijui nilivyokuja hapa kazini. Wanijia hapa kachara nataka kitanda changu. Wewe huna machunga.
Mimi hata kama kulalaje nataka kitanda changu.
Sasa kama waona nguvu ndio itakayokupatia kitandacho basi chukua.
Na mimi nitachukua. Hakuna mimi naogopa kwa hivyo tu.
Mie sikuogopi na vile vile.
Ngoja mimi sikuogopi. Kachara, nataka kitanda changu nakwambia.
Mie usinitishe hivyo. Na mimi hunitishi.
Nakwambia mimi sikuogopi.
Ah, sasa wewe utanitisha hivyo. Ah, sikiliza, sikiliza, ngojea, ngojea.
Nataka kitanda changu.
Ah, hebu niache. We. Utoke kwa juu kimya kitandani pangu. Na hizi kanda mbili nitakutia chooni mimi. Maana huna machunga wewe. Nataka niumiza roho. Kazini pangu. Lakini haji tena.
Haki ya Mungu mimi sikubali. Kitanda changu mwezi mzima nitabisha kwa kitanda changu. Mimi lazima muoneshe tu leo. Hivi huu ujinga kiasi gani kila siku? Mimi naenda kitanda changu kila siku Mungu ananipa ahadi za uongo. Lakini leo shasema wallahi tena kwa na nitokee. Mimi kama hili kitanda changu lazima nikate kichwa. Wala sikubali. Mimi mambo kama kila siku shachoka sasa. Mimi bora kata nimalizane naye tu. Mimi sikubali.
Nini tena?
Mimi nina shida Kachara.
Kachara na nini?
Na ndai.
Unadai nini?
Mimi nadai kitanda changu shachoka.
Shekhe, unaona matatizo haya sasa, kudai kitanda ndo unatoka na panga ili unakwenda kufanya nini?
Kama nilivyokata nani hoja yangu juzi kwenye ndizi mimi ndo vile vile nikakata kichwa chake.
Yaani umuue.
Hivyo hivyo nadai.
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Hebu lete kwanza, lete kwanza shekhe.
Niachie.
Lete kwanza, bismillahir rahmanir rahim.
Ah, samna mashaka.
Mtaje mtume kwanza. Msalie mtume.
Mimi sina sasa niachia
Msalie mtume kwanza. Hebu
Juma
kake,
sikiliza kwanza.
sikiliza,
kake niachani.
Shekhe, Hebu kwanza lete kipanga hicho.
Juma sikiliza.
Ah.
Lete kipanga Juma.
Niachani.
Lete kipanga. Shekhe vipi?
Juma, kwa hiyo kusema ni mtu mzima, eh? Hebu kuna mpacho kipanga. Watafuta balaa wewe.
Lete kipanga Juma. Kwanza Juma huyu ni shetani na atakusababishia matatizo. Halafu kachara hajui chochote, ukimsukuma teke tu kesi, inna lillahi ilahi.
Wa inna ilahi rajiun.
Sasa mambo haya ni mapesi tu, wapo wanasheria, tutakwenda tutawaelezea haya masuala, tutakwenda katika vyombo vya sheria. Sasa una wasiwasi nini?
Ah. Mimi sababu yangu kachara, sasa nikate kichwa leo. Sababu
Sawa sawa, na swala hili sio lazima mwanasheria. Hata tukimfuata shehe hapa Bakari Shezume, tunaweza kukaa chini ni swala tukalizungumza, masuala yakaisha.
Basi twendeni.
huyo sheha ndiye hawa wala rushwa.
Twende Juma bwana. Mlani shetani bwana.
Je, basi mshani lakini nakwambia wallahi nilikuwa nikamue tu.
Okay bwana. Tunakushukuru bwana, asante.
Na pesa zangu lakini asiti zako hizo nilishachukua.
Hapana, acha bwana, wacha bwana.
Mimi nitakubaliwa ujinga kama nifanyia yao.
Sawa, twende zetu.
Ah, kacharo kacharaga.
Ulikuwa wapi toka hapo na kutafuta wewe usikuoni halo. Changamka kazana we bwana, ulikuwa wapi?
Kwa chuoni, chuoni.
Ulikuwa chuoni barabara. Sasa sikiliza uzuri maneno yangu.
Na.
Ukifika miaka 25 upo na kuchukua nyumbani.
Ehe.
Kuchukua nyumbani kule, kama nikusomesha nikusomeshe, nasikia bwana, na mengine yataendelea. Babako si unajua mambo yake?
Namjua.
Unamjua barabara babako?
Namjua.
Waijua sasa?
Naijua.
Bangwe.
Naam.
Haya, wakati wa sala tuanze tu msikitini.
Adhana tayari baba?
Aka, ni chomwa zamani.
Baba tuweze tukasali.
Tuanze tu msikitini.
Tukasali mwanangu. Kwa hiyo yangu kama kidogo sio ushajua kisha kwa mtu nzima tena. Hai.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Swala ni muhimu katika umri, swala ni muhimu katika umri. Swala, swala, swala ni muhimu, swala, swala ni yake karimu. Swala, swala imetulazimu, swala, swala sote Islamu. Yenye na hekima maneno mazuri, ninawapa umma wapate fikiri. Yenye na hekima maneno mazuri, ninawapa umma wapate fikiri.